Jina lako Mungu wetu Mfalme, Baba wa rehema, katika jina la Yesu linalopita yote. Usifiwe msalaba wako unaotupatia mema, uzima, ukombozi katika jina la Yesu. Asante Mungu mwenye fadhili na rehema, katika muda huu, katika saa hii ya kusikia neno lako. Neno lako ndio uzima wetu, ushindi wetu na nguvu yetu. Naomba likambariki kila mmoja, kila mmoja akapate ufahamu, ufunuo, uelewa katika roho, katika jina la Yesu. Na mnazikemea namna zote za yule mwovu zinazoharibu, zinazosumbua, ziondoke, zitoweke katika jina la Yesu. Naomba baraka zako na nguvu zako ibarikiwe tena wiki hii yote, tangu leo Jumatatu hata Jumatatu, ikawe furaha, ikawe ushindi kwa watu wako, kwa wakuaminio. Bwana, mbariki kila mmoja na mwangazie na nuru ya uso wako. Tufadhili, turehemu, tushike kwa mkono wako, tuwezeshe kwa uweza wako watoto wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo na kutakia na baraka. Ukaone Jumatatu nyingine nzuri, wiki nzuri iliyo na baraka na matunda mengi mazuri kwa utukufu wa Mungu Baba, katika jina la Yesu. Karibu sana kusikiliza neno lake takatifu Mungu liendelee kutushibisha na kututia nguvu ya kutembea katika safari ya imani tuliyo nayo katika mambo yote katika ulimwengu huu. Karibu tuendelee kuona kwa habari ya neno hili hofu. Hofu kuu inayojia dunia. Hapa ujumbe wa siku ya leo unaongelea kuhusu hofu. Kichwa kiko hivi: hofu ya adui inavyoondoa utulivu kwa wana wa Mungu. Hofu ya adui au hofu ya maadui inavyoondoa utulivu kwa wana wa Mungu. Hofu ya adui au hofu ya dunia inavyowaondolea au ilivyowaondolea hofu, ilivyowaondolea utulivu wana wa Mungu. Hofu ya dunia, hofu ya adui ilivyowaondolea utulivu wana wa Mungu wanamwamini Yesu Kristo. Twende tuone, tuanzie kwenye Zaburi ya 55 na soma Zaburi ya 55. Karibu sana na Bwana Yesu akubariki. Kumbuka kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel hii ya Elimlinzi Mbise. Kama hujafanya hivyo, basi nakuomba kwa utukufu wa Bwana Yesu fanya subscribe, share na like kwa utukufu wa Bwana Yesu. Karibu pia endelea kutuombea kwa huduma mbalimbali za kwenda vijijini vijijini kuihubiri Injili ya Bwana Yesu Kristo. Basi naomba uendelee kushiriki nasi na iwe ni kwa utukufu wa Bwana Yesu. Amina. Nasoma sasa maandiko matakatifu. Zaburi ya 55 naanzia mstari wa kwanza naenda mpaka ule wa 7. E Mungu, usikilize sala yangu, wala usijifiche nikuombapo rehema. Unisikilize na kunijibu. Nimetangatanga nikilalama na kuugua kwa sababu ya sauti ya adui, kwa sababu ya dhuluma yake yule mwovu. Kwa maana wananitupia uovu, na kwa ghadhabu wananiudhi. Moyo wangu unaumia ndani yangu, na hofu za mauti zimeniangukia. Hofu na tetemeko limenijia, na hofu kubwa imenifunikiza. Nikasema, ningekuwa na mbawa kama njiwa, ningeruka mbali na kustarehe. Ningekwenda zangu mbali, ningetua jangwani. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni ujumbe unaoeleza juu ya wana wa Mungu. Huyu anayesema haya maana yake yuko upande wa wana wa Mungu, au niseme ni mtu mwenye imani na ambaye pia alitumiwa na Mungu katika mambo mengi, na anafika mahali anapeleka maombi yake kwa Mungu. Huyu mwana wa ufalme wa Mungu anapeleka maombi yake kwa Mungu kwamba Mungu, sikiliza sala zangu, sikiliza maombi yangu, sikiliza kuomba kwangu, ukanisikilize, ukanijibu. Anasema kwa sababu ninatangatanga. Ametangatanga, amelalama, amelalamika, amenung'unika kwa sababu ya adui ambaye amemletea shida. Amepata vitisho, amepata hofu, anahangaika. Kwa hiyo anaomba neema ya Mungu Anaomba msaada wa kimungu utakaomsaidia. Anaomba neema ya Mungu itakayomsaidia. Anahitaji neema ya Mungu. Anahitaji msaada wa kimungu. Anasema, e Bwana, unisikie, unisikie, unisikie. Kumbuka anatumiwa na Mungu, anamwamini Mungu, lakini amefika mahali analalamika, ametangatanga. Unajua habari ya kutangatanga. Kutangatanga maana yake amekwenda kule, amekwenda kule, amekwenda huku, hana utulivu. Kwa hiyo hofu ya adui inavyowaondolea utulivu wana wa Mungu ndio hii. Huyu akaondolewa utulivu, hakuwa na utulivu. Anasema ametangatanga huko na huko, kwa hiyo utulivu hakuwa nao. Anasema amelalama, kwa hiyo alikuwa kwenye manunguniko, malaumu. Anasema sababu ni nini? Kwa sababu ya sauti ya adui, kwa sababu ya dhuluma yake yule mwovu, kwa maana wananitupia uovu. Mstari wa 4 anasema moyo wake unaumia ndani yake. Kwa hiyo ana maumivu ya moyoni pia. Kwa hiyo jambo lingine ni kwamba hofu ya adui, adui wa dunia, adui shetani, adui mwanadamu au watu walio upande wa Mungu na watu wasio upande wa Mungu, hofu inaweza ikawasumbua ikawahangaisha. Na hata sasa kuna watu wana hofu na mahangaiko kwenye dunia kwa sababu ya mwonevu au kwa sababu ya adui au kwa sababu ya maisha au kwa sababu ya matetesi ya vita na dhoruba zinazoendelea kwenye ulimwengu tunaoishi. Ulimwengu tunaoishi una dhoruba, una misukosuko mikubwa. Sasa watu wameingiwa na hofu na mashaka, wengine wanapewa taarifa hizi na zile, wanaanza kuhangaika. Kwa hiyo kuna watu sasa hivi wana mahangaiko, wanakimbia kimbia kwa sababu ya taarifa za hofu au habari za hofu au wanavyoona kwa macho yao. Aha. Anasema moyo wake unaumia ndani, ana maumivu ya moyoni. Kuna watu wana maumivu kwa sababu ya adui, kwa sababu ya hofu wanazoleta adui au mashambulizi au dhoruba na mambo yanayoendelea katika ulimwengu. Anasema ndani yake anaumia. Anasema na hofu za mauti zimempata. Mstari wa 4 anasema na hofu za mauti, ana hofu ya kufa. Anasema imeingia ndani yake. Kuna vitu watu wanakutana navyo vinatisha, na hivyo watu wanapata maumivu ya moyo. Tayari watu wanapata hofu ndani yao, wanapata hofu ndani yao. Na anasema hofu za mauti zimemwangukia. Anaona, wengine wanaona ni bora wafe, au wengine wanaona sasa kufa kumekuja. Hatamani kufa, lakini anaona kama kufa kumekuja. Hautakufa mwana wa Mungu. Wewe unayemwamini Yesu hufi. Huwezi kufa kirahisi rahisi, unajua. Na Mungu hawezi kukuacha kirahisi rahisi. Wewe ni wa Yesu kweli, hawezi kukuacha kirahisi rahisi. Acha uoga, acha mashaka, acha hofu, weka utulivu. Haleluya sana milele. Anasema hofu za mauti. Kuna watu wana hofu ya mauti. Kuna watu wana hofu ya mauti kwa sababu ya maadui, kwa sababu ya vita, kwa sababu ya sauti ya vitisho. Hapa anasema sauti ya vitisho ilimtisha, akaingia kwenye kuogopa, akaingia kwenye mashaka na maumivu ya moyo, akaingia kwenye kutangatanga, akaingia kwenye kubabaika babaika. Hakuna kubabaika babaika, dunia isitusumbue, isitubabaishe. Yesu anaona yote, anajua yote. Sisi tuendelee kutembea na Yesu, kumtafuta Yesu kwa nguvu zetu zote, kwa nguvu zetu zote. Tafute Bwana, kaa upande wa Bwana. Mstari wa 5 anasema hofu na tetemeko. Amepata hofu na kutetemeka, na tetemeka. Hofu na tetemeko limeingia, limemjia. Anasema na hofu kubwa imenifunikiza. Hofu kubwa imemfunikiza. Yaani maana yake sasa imepitiliza. Kiwango cha hofu kimeongezeka. Kwanza anapata tetemeko. Anapata na tetemeko. Alafu anaona hapa ukubwa mpaka ni kama anafunikwa, kama amefunikwa, hofu imefunika. Hajioni kuwa huru tena, hajioni kuwa na uwezo tena, amefunikwa na hofu. Hofu inasumbua, ameteseka, anateseka, moyo unaumia, anaona kama amefunikwa, ni kama amefunikwa vile, yuko kwenye shimo, sijui yuko amefunikwa na vifuniko gani. Manake anasema hapa navyosema nimefunikwa, wamenifunikiza. Hofu na tetemeko, tetemeko. Hakuna kutetemeka kwa jina la Yesu, wana wa Mungu. Usitetemeke.
Tumsikilize Roho Mtakatifu, yupo kwa ajili yetu. Tumsikilize Bwana Yesu, yupo kwa ajili yetu. Atusemesha, atuambie cha kufanya. Bwana yu pamoja nasi. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Anasema angekuwa na mbawa, angekuwa na mabawa kama ndege, kama njiwa, angekuwa na uwezo, anasema angeruka, anasema angeondoka aende hata sehemu za jangwani. Anasema ningefanya haraka kuzikimbia dhoruba na tufani. Mstari ule wa 8. Mstari wa 7 anasema ningekwenda mbali jangwani, angekwenda mbali jangwani. Angekwenda mbali jangwani. Hata sasa matetesi na hofu na mashaka vipo. Hakuna kukimbia. Usikimbie nyumba, usikimbie eneo. Cha msingi huyo anayekutisha yeye ndo akimbie kwa jina la Yesu. Viko ujasiri mwana wa Mungu. Hapo ulipo usitishwe tishwe. Wanaokutisha ndio wakimbie kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Oh, hofu inavyoleta shida. Hofu, wengi wameingia kwenye shida. Acha sasa nisome tena Kumbukumbu la Torati 31. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 31. Kumbukumbu la Torati 31 naanzia mstari wa kwanza niende mpaka wa 8. Kumbukumbu la Torati 31 ninaanzia mstari ule wa kwanza niende mpaka wa 8. Musa akaenda akawaambia Waisraeli maneno haya yote. Mstari wa pili, akawaambia, mimi leo ni mwenye miaka 120, siwezi tena kutoka na kuingia, na Bwana ameniambia hutavuka mto huu Yordani. Bwana Mungu wako ndiye atakayevuka mbele yako, atawaangamiza mataifa haya mbele yako, nawe utawamiliki, na Yoshua atavuka mbele yako kama Bwana alivyonena, kama Bwana alivyonena. Na Bwana atakwenda hao kama vile Bwana atawatenda hao kama vile Bwana atawatenda hao kama vile alivyomtenda Sihoni na Ogu, wafalme wa Waamori, na nchi yao ambao aliwaharibu. Naye Bwana atawatia mikononi mwenu, nanyi mtawatenda kadiri ya amri ile nilivyowaamuru. Haya, mstari wa 6, iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, wala msiwahofu, yani hao maadui. Kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Musa akamwita Yoshua akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowaapia baba zao ya kwamba atawapa, nawe utawarithisha. Naye Bwana yeye ndiye atakaye kutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Amen, haleluya. Hapo kabla hatujaingia kwetu, tunapoendelea kutafakari kiroho jambo hili, hata ukiingia sasa kwa habari ya taifa kama taifa la Waisraeli wenyewe, unaona kitu kikubwa hapo. Na kama dunia ingekuwa inasoma Biblia, watu wote wangekuwa wanasoma Biblia, wangeachana na kushambulia, kupambana, kupigana vita vingine wanavyoendelea navyo hata sasa, kwa sababu Mungu ameshaweka agano na watu wake walio taifa lake. Kuna watu walio taifa lake. Kama taifa, na niseme Israeli, mimi ni Israeli wa Bwana kwa sababu ya agano lile unaitwa Israeli wa Bwana. Sasa Musa anapewa habari hizi na Mungu mwenyewe. Mungu anamwambia mwenyewe, Mungu anazileta mwenyewe, anamwambia kwa wewe sasa utavuka, lakini hao wengine watavuka, nami nitakwenda pamoja nao. Na sasa kulikuwa na vitisho. Unakumbuka wakati mwingine walituma mpaka wapelelezi kwenda kupeleleza nchi, wanakuja wanarudisha habari, wanasema la, kuna majitu ya kutisha. Lakini Yoshua na mwenzake wanarudi wanasema hapana. Yoshua akavikwa ujasiri, akaambiwa wala usiogope wala usihofu, Nanyi mtakwenda, na mtakwenda kwa sababu Bwana anakwenda pamoja nanyi. Hofu iondoke. Hata sasa Israeli wa sasa atashinda dunia yote, hakuna kitakachomtisha. Wewe ukisimama kwenye agano na Mungu, wewe ni Israeli wa Bwana. Hakuna namna Bwana atakuacha, hakuna namna Mungu atatuacha. Yule Israeli wa sasa, taifa kama taifa, hakuna namna Mungu atamwacha. Mungu ana agano naye. Mungu ana agano naye. Hawezi kuteketea kirahisi au kupigwa tu kirahisi. Hawezi. Hata wakati fulani unaweza kuona kama wamepigwa, lakini Mungu anakuja kuinua nguvu ya ajabu. Dunia yote itabaki inashangaa. Oh, ninakwenda huku na huku. Naamini mpendwa unanielewa katika ulimwengu wa roho, katika roho, na maandiko haya moja kwa moja yameshuhudia wazi kabisa, yanaeleza kitu cha wazi. Sasa anasema habari ya kutokuwa na hofu na uoga hapa. Bwana Mungu wako ndiye atakaye vuka mbele yako, atawaangamiza mataifa haya mbele yako. Hii ni swala la kawaida kabisa ambalo Mungu anahusika. Vita yote juu ya Israeli Mungu anahusika. Haya, twende mstari wa 4. Na Bwana atawatenda hao kama vile alivyowatenda Sihoni na Ogu, wafalme wa Waamori. Hayo ni mataifa, hayo ni nchi za dunia. Naenda mstari ule wa 6. Sasa Bwana anasema, iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu. Mungu hataki tuende na hofu. Katika safari tulionayo ya Injili, safari tulionayo ya kiimani, wana wa Mungu, hatutaki kwenda na hofu. Mbele yetu adui yupo, au nyuma au kushoto, hapana hofu. Mungu atuendelee, Roho Mtakatifu aendelee kutukumbusha maandiko haya, maneno ya Mungu. Mungu anasema watoto wake wasiende na hofu. Tunavuka huo mto, tutauvuka huo mlima, tutaupanda, tutavuka. Mbele tunakwenda kwa sababu Bwana yu pamoja nasi. Anasema tusiwe na hofu. Kataa hofu kabisa, kwa sababu Bwana yu pamoja na wewe. Kataa hofu kabisa, kwa sababu Mungu ameahidi yuko pamoja nasi. Kataa hofu kabisa, kwa sababu Mungu amekwisha toa ahadi kwamba nitakwenda. Anasema tuwe hodari na moyo wa ushujaa. Anasema wala msihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye atakaye kwenda pamoja nawe. Kwa maana Bwana Mungu wako ndiye atakwenda pamoja na wewe. Wewe unayenisikiliza, wewe unayenisikia, haleluya. Na habari inaenea kwenye anga, ipite iende mpaka kule Israeli sasa, iende mpaka kwa wana wa Mungu mahali walipo, kwenye taifa lolote, kwamba Bwana Mungu yu na Israeli wake, Bwana Mungu yu na kanisa lake, Bwana Mungu yu na watoto wake wateule. Anasema tusihofu, tusiogope. Dunia yenye vitisho na hofu tusiogope, kwa kuwa yeye Bwana yu pamoja nasi, ili atuokoe, wala hakuna kuangamizwa. Bwana Mungu yu pamoja nasi. Kataa hofu. Kwa kuna mahali ukiona hivi, manake waliogopa hawa watu, walihofu. Utakumbuka mahali Waisraeli pia walifika, walitetemeka, walihofu. Wanaanza kutamani kurudishwa kwenye utumwa Misri, wanatamani vyakula, wanatamani kule jangwani, mahali pa mateso na utumwa. Nini yote ni hofu. Hofu, uoga wa maisha, uoga wa kuishi. Acha uoga wa maisha, acha hofu, tembea kijasiri. Cha msingi uwe na uhakika umesimama na Yesu, uko upande wa Yesu, sio kama uko upande wa dunia, uko mguu ndani mguu nje. Aha, lazima usimame upande mmoja ili Mungu aone umechagua upande wake, atembee na wewe kwa hakika kabisa, vema kabisa. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Musa akamwita Yoshua akamwambia habari hiyo, kuwa hodari. Nami nasema kwa jina la Yesu, vikwa moyo wa ushujaa, vikwa moyo wa hodari. Bwana Yesu atujalie tuvae ushujaa, tuvae uhodari, tusiende kwa mashaka, twende kwa ushujaa kabisa, kwa sababu Bwana Mungu wetu yuko pamoja nasi akitusaidia. Bwana Mungu yuko pamoja nasi akitutetea. Bwana Mungu wetu yuko pamoja nasi. Yesu Kristo Mwokozi yuko nasi, yuko na hiyo ndoa yako, yuko na hiyo hapo kwenye ofisi yako, kazini kwako, atakuwa na wewe. Adui lazima washindwe, kwa sababu yeye ndiye anayevuka, yani anatangulia mbele yetu.
Atangulie mbele yako Jehova Bwana, akasimame mwenyewe sasa kwa utukufu wa jina lake, akasimame na kupigana na hao maadui waliojipanga kutushambulia, waliojipanga kuisambaratisha Israeli ya Bwana. Israeli ya Bwana itasambaratishwa, inaokolewa, inalindwa. Haleluya. Isaya 8:10. Isaya 8:10 hadi 13. Isaya 8:10 hadi 13. Fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Semeni neno lakini halitasimama. Kwa maana Bwana Mungu yu pamoja nasi. Mstari wa 11. Maana Bwana aliniambia hivi, kwa mkono hodari akanifundisha nisiende katika njia ya watu hawa, akisema, msiseme ni fitina katika habari za mambo yote ambayo watu hawa watasema ni fitina. Msihofu kwa hofu yao, wala msiogope. Bwana wa majeshi ndiye mtakaye mtakasa, na awe yeye hofu yenu, na awe yeye utisho wenu. Amina. Kama ni hofu, Bwana ndiye hofu yetu, Bwana ndiye hofu yetu na ndiye utiisho wetu. Na kwa sababu anakwenda nasi, kwa sababu yeye ni Mungu mtakatifu na mkuu, basi hofu yote tunapeleka kwake na kutishwa kwetu ni kwake yeye. Hofu yetu yote na macho yetu yote yanakuwa kwake kumtazama yeye, kwa sababu yeye ndiye anayesema tusiogope. Fitina zao zitapita, maneno yao yatapita, mashaka mashaka vitaondoshwa, havitafanikiwa. Anasema wafanye shauri pamoja, lakini hilo shauri lao litabatilika. Waseme neno, lakini neno lao halitasimama. Hilo neno wanalolipanga, waliolipanga halitasimama. Mipango wanayopanga juu yako haitafanikiwa ikiwa uko upande wa Bwana Yesu, umesimama na imani katika Yesu Kristo. Hofu zao, maneno yao, fitina zao, uchonganishi wao, ubaya wao umeharibika tangu sasa popote kwa jina la Yesu, na uzidi kuharibika kabisa kabisa. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu imekuwa na iwe kwa jina la Yesu. Mbinu zao, mashauri yao lazima yaharibike, kwa sababu Mungu wetu yu pamoja nasi, Yesu yu pamoja nawe. Isaya 57:11. Isaya 57:11. Isaya 57:11 anasema, tena ni nani uliyemwogopa na kumhofu hata ukasema uongo, wala hukunikumbuka mimi, wala kuweka hayo moyoni? Je, mimi sikunyamaza tangu zamani, hata huniogopi? Mungu anauliza maswali haya. Ni nani uliyemweka kwa hofu kwako moyoni? Unaogopa mpaka anasema umesema na uongo, mpaka ukasema uongo. Kuna watu wameshasema uongo sasa, hata kanisani wamesema uongo kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya uoga. Ni bora useme ukweli na Mungu atakuweka huru, kwa sababu kweli huwa inatuweka huru. Usithubutu kusema uongo. Acha hofu. Hofu zinaleta uongo. Hofu, uoga unasababisha mtu aseme uongo. Anasema uongo kwa sababu hofu inamsukuma, anaogopa. Kwa hiyo hofu ni dhambi mbaya, inaleta shetani ndani ya mtu, kwa sababu ukishasema uongo umeruhusu shetani ndani yako, kwa sababu uongo ni shetani, ni roho ya shetani, ni tabia ya shetani. Yesu anasema shetani ni mwongo na baba wa uongo. Kwa hiyo hofu ni mbaya kabisa. Usikubali hofu ikakaa ndani yako wala ikakaa juu yako, bali juu yako tuna neema juu ya neema, tuko chini ya neema. Mkono wa Bwana umetushika, unatuwezesha. Mwamini Yesu, tembea ukijua Bwana Mungu yu pamoja nawe. Ni nani hata unamwogopa sasa? Mungu anauliza, ni nani unayemwogopa hata unasema uongo ukamsahau yeye ambaye ni Mwokozi? Tangu zamani amekwisha kutengeneza mazingira yetu ya ushindi. Tangu Kalvari, msalaba wa Kristo unatupatia uzima. Hacha hofu, acha uoga, ushindi ni kwetu, ushindi ni kwako. Wewe simama tu na Yesu, mwambie Bwana, nimekukimbilia wewe, nivute kwako Bwana, nivute kwako Bwana, kwa jina la Yesu. Yesu akuvute sasa, akunyoshe mkono wake. Baba, mbariki kaka yule, mbariki dada yule, mbariki baba yule na mama yule, mpelekee na msaada utokao patakatifu pako. Gusa moyo wake, gusa nafsi yake, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ponya e Bwana Tanzania, ponya Israeli wako kule, ponya taifa lako, wateule wako.
Hofu na uoga vilivyoingia ndani ya watu wa Mungu vikimbie, nami nasema nafunga milango ya hofu na uoga kwa wana wa Mungu kote duniani, kote duniani, walio na agano na wewe Bwana. Hofu zikimbie na zifungia milango, na tukumbuke maandiko haya, neno lako lilosema tusiwe na hofu, tusiwe na uoga, bali tuwe na moyo wa ushujaa na uhodari, tuwe hodari na shujaa, hodari na shujaa katika jina la Yesu wa Nazareti. Ushujaa na uhodari ukarejee sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Ushujaa na uhodari ukarejee sasa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Fadhili na rehema za Bwana, fadhili na rehema za Bwana zikamiliki na kutawala. Asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye pendo, asante Mungu mwenye rehema, asante Mungu mwenye fadhili, utupaye kushinda sasa na hata milele na milele, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, utukufu ni wako Jehova Bwana, na rehema na neema ni zako milele, e Bwana, katika jina la Yesu. Baba, naomba huyo ambaye ana hofu, hofu imtoke kabisa, hiyo tabia, hiyo roho, hiyo asili mwachie, awe jasiri, shujaa, kwa kuwa Bwana umesema tuwe washujaa na hodari, kwa kuwa kwako tunashinda na zaidi ya kushinda. Na Baba, asante kwamba umeshaahidi tunaenda nawe na unaenda na sisi. Asante Baba kwa kuwa uko pamoja nasi asubuhi, mchana, jioni, usiku, katika dhoruba, katika misukosuko ya dunia, katika vita vinavyoendelea, katika hali ya uchumi, katika mambo yote, Bwana yu nasi, hatutaogopa kwa kuwa Bwana ndio tulishae. Au umesema unatulisha na chakula, watumishi wako hawataona njaa, wakuaminio Bwana hawatatayarika, wakuaminio Bwana hawataaibika, wakuaminio Yesu Kristo hawatapotea, hawataangamizwa katika jina la Yesu. E Bwana, kumbuka agano lako kwa ajili ya watakatifu wako duniani, kwa ajili ya wenye agano na wewe tangu Ibrahimu, tangu Daudi, oh, hata wakati wa agano jipya sasa. Jehova, asante, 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 asante kwamba tu washindi, kanisa lako, watakatifu wako, wateule wako, kijana wanayenisikiliza, baba huyu anayesikiliza, mama huyu Bwana, watu wako duniani kote Bwana, wewe ni mwema muweza, unatenda ya uweza katika jina la Yesu. Watoto wetu hawataangamia, oh, ndugu zetu hawataangamia, kwa kuwa Bwana una rehema na neema. Asante kwamba unakomboa nyumba nzima, asante kwamba unaifanya iokoke nyumba yote. E Baba, ruhusu neema na fadhili zako kwa damu ya Yesu tupate uzima, ushindi kila mahali Bwana, watu wako wakapate kuvuka, kusonga mbele kwa jina la Yesu. Nguvu za mauti na giza tunazipangwa, hazitafanikiwa. Roho ya hofu, mashaka naipangua na ikemea kwa jina la Yesu. Baba, utulivu karejee mioyoni mwa watu wako. Wana mahangaiko mengi sasa, wanatikisika tikisika, wameyumbayumba duniani kote Bwana, kwa sababu ya ulimwengu ulivyo. Baba, ruhusu neema yako, sauti yako tena iseme na watu wako, wavikwe ujasiri, ushujaa, wajue kwamba Bwana u pamoja nao, Bwana yu pamoja nasi. Bwana umesema unatangulia mbele yetu. Asante Baba, kwa kuwa unatangulia mbele yetu, kwa kuwa unatangulia mbele yetu, kwa kuwa unakwenda mbele yetu, ili tupate ushindi kamili, ili tupate kuvuka, adui arudishwe nyuma katika jina la Yesu. Bariki Israeli wako, taifa lako, wana wa Mungu, maisha yetu. Asante Baba kwamba umekusudia tuwe hodari, shujaa, na kwamba tu washindi tutashinda kwa msaada wa Mungu wetu katika jina la Yesu. Bwana, mbarikie mtu huyu, mwangazie na nuru za uso wako katika jina la Yesu. Mkono wako Bwana ukamtendee, mkono wako Bwana ukamponye, mkono wako Bwana ukakuwezeshe sasa. Weza kwa jina la Yesu. Mpendwa, inuka na nguvu, tembea katika nguvu. Oh, mwamini Bwana Yesu, mwamini, mwamini, mwamini. Yeye anakupenda kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana upo sasa ukusaidie. Tembea katika uweza wa nguvu zake, simama katika uweza wa nguvu zake, amini neno lake ni takatifu. Angrabasayandeneromosi. Oh, sana sana sana, sana Bwana, oh, sana Bwana, oh, sana Mesia. Uhimidiwe Mungu mwenye nguvu na uweza, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Neno lako Bwana, maandiko matakatifu yanatujaza kweli na uzima. Litukuzwe jina lako, litukuzwe.